Kwamba wakazi wa Mayanja katika kaunti ya Bungoma waliandamana mapema hii leo wakilalamika ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Kutokana na misururu ya visa vya uhalifu, wenyeji waliojawa na ghadhabu walivamia kituo cha polisi wa utawala cha Mayanja na kufanya uharibifu, huku waandamanaji hao wakiweka vizuizi barabarani na kushinikiza kuondolewa kwa maafisa husika kwa kile walichokitaja kama kutowajibika katika utendakazi wao.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa hii leo katika soko ya Mayanja, kaunti ya Bungoma. Raia waliokuwa na hamaki wakiandamana na kuzua vurugu kupinga kudorora kwa hali ya usalama katika eneo hili.
Wakati walifika walikuwa kwa uniform, well uniform na armed. Alafu wakaambia vijana wangu kwamba hao ni maaskari wa
Hii station iko na maaskari 9. Tuko na bunduki 4. Maaskari wengine wanakuwa wapi? Watu 4 ndio wanakuwa duty na mwingine ni mama ananyonyesha mtoto ako na bunduki na huku majambazi wamekuja. Yule afisa anatoka kwangu, tunamuuliza afisa, yuko majambazi huku na ananyang'anya mchungaji wangu rungu akimbie nayo.
Mnamo usiku wa kuamkia leo, genge la majambazi lililokisiwa kuwa zaidi ya watu 5 na lililovalia mavazi rasmi ya polisi lilifika hapa na kushambulia wenyeji na kisha kuiba na hata kuwaumiza baadhi yao.
Watoe hawa askari ambao wameishi hapa, they have overstayed, waweke wengine.
Licha ya hakikisho hilo, umati huo uliojawa na ghadhabu ulivamia kituo hiki cha polisi wa utawala cha Mayanja na kufanya uharibifu, huku waandamanaji hao wakiweka vizuizi barabarani na kushinikiza kuondolewa kwa maafisa hao, wakiwashtumu kwa kuzembea katika majukumu yao.
Hawa jamaa walitembea wakafanya vile wanataka, tunawafuata mpaka tunapiga kwa mwingine mawe, mpaka mwingine akashikwa.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed ameandaa mkutano wa kamati ya usalama katika kaunti ya Bungoma ambapo amri ya kuwahamisha maafisa hao imeafikiwa.
Hatua ambayo tumeweza kuchukua ni kwanza kuwatoa hawa officers wetu wa administration police, wale viongozi ambayo waliweza kuelekeza wananchi katika ofisi hiyo na kutafuta mambo mabaya kama hayo, lazima pia watahojiwa na kutuelekeza kwa nini wamechukua hatua kama hiyo.
Ni hali ya mshike mshike ambayo imezuka katika eneo hili, haswa baada ya wananchi kulalamika kuhusu kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama haswa nyakati za usiku. Robert Wanyonyi, KTN Leo.